To the Christians of the SDA Faithfuls, to the society of our SDA in the school, to the school community, and to the chaplaincy at large, I greet you in the name of Christ, and I wish to introduce for you the video of the SDA Society of the St. Joseph School, Rapogi High School. This is a society which is faithful, obedient, and respectful, and they are working hard always to profess the faith of Christ. And as the chaplain of the school, I'm happy to work with them. I support them in everything they do, and I ask everybody to support this young society so that they may profess the faith through the songs.
Jopo limeagiza huyo mtu aletwe kwa mawe akapigwe afe papo hapo. Maandiko yamedhihirisha kwamba mtu kama huyo lazima pigwe afe papo hapo. Jopo limeagiza huyo mtu aletwe kwa mawe akapigwe afe papo hapo. Maandiko yamedhihirisha kwamba mtu kama huyo lazima pigwe afe papo hapo. Amemtukana Mungu wetu, huyo huyo Nabothi moja lazima apigwe kwa mawe, ndipo Israeli tuwe safi. Amemtukana Mungu wetu, huyo huyo Nabothi moja lazima apigwe kwa mawe, ndipo Israeli tuwe safi. Jopo limeagiza huyo mtu aletwe kwa mawe akapigwe afe papo hapo. Maandiko yamedhihirisha kwamba mtu kama huyo lazima pigwe afe papo hapo. Jopo limeagiza huyo mtu aletwe kwa mawe akapigwe afe papo hapo. Maandiko yamedhihirisha kwamba mtu kama huyo lazima pigwe afe papo hapo. Amemtukana Mungu wetu, huyo huyo Nabothi moja lazima apigwe kwa mawe, ndipo Israeli tuwe safi. Amemtukana Mungu wetu, huyo huyo Nabothi moja lazima apigwe kwa mawe, ndipo Israeli tuwe safi. Je, umeua ukatamalaki na kutenda mabaya machoni pa Bwana Mungu? Tazama, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Umeshuhudia jirani yako uongo, chuki na binafsi zimekutawala. Ole wako kwa sababu kwa huo moyo mchafu ufalme wa Mungu utaurithi. Je, umeua ukatamalaki na kutenda mabaya machoni pa Bwana Mungu? Tazama, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Umeshuhudia jirani yako uongo, chuki na binafsi zimekutawala. Ole wako kwa sababu kwa huo moyo mchafu ufalme wa Mungu utaurithi. Umefungwa na kamba zake mwovu shetani, chuki na ubinafsi zimekuja moyo. Maandiko yamedhihirisha kwamba bado pana tumaini kwako we mdhambi wokoke. Umefungwa na kamba zake mwovu shetani, chuki na ubinafsi zimekuja moyo. Maandiko yamedhihirisha kwamba bado pana tumaini kwako we mdhambi wokoke. Usife moyo, njoo kwake Yesu, kwake kuna pendo na amani. Uliye mdhambi utaoshwa uwe safi kama theluji. Usife moyo, njoo kwake Yesu, kwake kuna pendo na amani. Uliye mdhambi Utaoshwa uwe safi kama theluji. Umefungwa na kamba zake mwovu shetani, chuki na ubinafsi zimekuja moyo. Maandiko yamedhihirisha kwamba bado pana tumaini kwako we mdhambi uokoke. Umefungwa na kamba zake mwovu shetani, chuki na ubinafsi zimekuja moyo. Maandiko yamedhihirisha kwamba bado pana tumaini kwako we mdhambi uokoke. Usife moyo, njoo kwake Yesu, kwake kuna pendo na amani. Uliye mdhambi utaoshwa uwe safi kama theluji. Usife moyo, njoo kwake Yesu, kwake kuna pendo na amani. Uliye mdhambi utaoshwa uwe safi kama theluji. Je, umeua ukatamalaki na kutenda mabaya machoni pa Bwana Mungu? Tazama, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Umeshuhudia jirani yako uongo, chuki na ubinafsi zimekutawala. Ole wako kwa sababu kwa huo moyo mchafu ufalme wa Mungu utaurithi. Je, umeua ukatamalaki na kutenda mabaya machoni pa Bwana Mungu? Tazama, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Umeshuhudia jirani yako uongo, chuki na ubinafsi zimekutawala. Ole wako kwa sababu kwa huo moyo mchafu ufalme wa Mungu utaurithi. Je, umeua ukatamalaki na kutenda mabaya machoni pa Bwana Mungu? Tazama, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Umeshuhudia jirani yako uongo, chuki na ubinafsi zimekutawala. Ole wako kwa sababu kwa huo moyo mchafu ufalme wa Mungu utaurithi. Je, umeua ukatamalaki na kutenda mabaya machoni pa Bwana Mungu? Tazama, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Umeshuhudia jirani yako uongo, chuki na ubinafsi zimekutawala. Ole wako kwa sababu kwa huo moyo mchafu ufalme wa Mungu utaurithi.